Kuna watu wakiomba mwezi mmoja tu wanakata tamaa, wanaacha na wokovu, wanaacha, wanamwambia Yesu, na maombi yako baki nayo, na matokeo yako baki nayo, mimi nitabaki na wokovu, tukutane tu mbinguni. Kisa ameomba mwezi huu tu. Huyu yeye alikuwa na neema ya kuomba kwa namna aliweza kuatamia jambo miaka 84. Alafu angalia, hato ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Hatujaanza kuomba, na kama hiyo neema ipo hatujaanza kuitendea kazi. Maandiko yanasema huyu alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu na wote waliokuwa wakiutarajia wokovu, wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu, akawatolea habari zake. Huyu mtu ni mtu ambaye alikuwa na neema ya kuomba mpaka ameatamia ujio wa Yesu, mpaka akatokea hivi. Yesu alipoona ametokea ndo akamwambia, huyu nimefunga kwa ajili yake na kuomba miaka 84 mpaka ametokea. What if angeomba miaka 14 akaacha, yamkini Yesu asingetokea. Na hata kama angetokea, yamkini, kwa sababu huyu naye alikuwa na neema ya kumwombea mpaka atokee. Kuna aina ya vitu tunaingia kuomba ni kwa sababu ya ile neema ya maombi tuliyo nayo. Unashangaa mara umefunga tatu kavu. Ukiniuliza sababu ya moja kwa moja kwa nini unafunga tatu kavu, kwa kweli sina haraka haraka, ila kumbe kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu kinapaswa kiatamiwe kwa hizo tatu tatu hizo, hata kama zitaonekana kuzidi. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati unapopata msukumo wa kwenda kuomba, omba. Kila wakati unapopata msukumo wa kufunga na kuomba, funga. Hata kama ni 10, wewe funga tu. Huwezi ukajua unahatamia kitu gani. Huwezi ukajua. Huyu vipi angeomba miaka 50 akasema miaka 50 hapana. Lakini kwa sababu alikuwa na neema ya kuomba, hakuangalia muda. Alihakikisha anatumia miaka 84 kuatamia mpaka ujio wa Yesu utoke. Kuna aina ya watu hata unabii hapa wametolewa, mwaka huu haujaisha utakuwa umenunua gari, akaitikia amen. Sasa ikiwa ni amen and amen, lazima ukaatamie hilo neno likatokee. Usipoatamia, kisipotokea, usimlaumu mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Wengine kabisa mpaka Mungu alishawaambia mwaka huu ni mwaka wa mgeuko. Iko hivi. Usipokuwa mtu ambaye unaitaka neema ya maombi, kila neno la mwaka linaweza likawa la kwako na wala usitoboe. Mwaka wa kwanza ni mwaka wetu wa kumiliki, ukaisha hujamiliki, wenzi wamemiliki. Mwaka wetu wa kupaa kwa mbawa kama tai, wewe hata kiti hujaruka, mwaka ukaisha. Mwaka wetu wa kumiliki baraka zetu zilizozuiwa ndo zikazuiwa sasa zaidi. Mwaka wetu wa kupenya, wenzio wakapenya, wewe hata pa kupenyea hukupaona, kisa ukuomba.